Decisions. Yes, tukiwa tunasubiri majibu kutoka kwa judges, ningependa kuwakumbusha kwamba pambano letu la leo linakwenda kwa jina la Fair Heroes Fighting Competition season ya tatu, sponsored by Waterfalls, vile vile Fair Heroes Fitness Club, Ice Lion, Q Mart Farmers, Success Security na wengine wengi. Vile vile basi, wakati tunasubiri majaji, tungependa Sultan aweze kuja kuchukua gloves, Sultan Omar Sultan ambaye atapambana na Idrisa Mkolani. Yes, maamuzi ya majaji yameshafika hapa. Judge number 1 Said Mkonde scored 35 kwa 40. Shaban, okay, Shaban scored 30 kwa 40, huku Mtulia scored 30. Yes. Yes, narudia tena majibu. Mic check. Yes, narudia tena majibu kutoka kwa majudges. Judge namba 1 Saidi Mkonde 35 kwa 40. Pia Mtulia.
24 kwa mshikaji hapa. Hapo inapungua sana. Pambano amebaki sijui matatu.
Yes, kama tulivyosoma matokeo kutokana na maamuzi ya majaji, mshindi ambaye amepata kura nyingi kwa wote ni Mohamed Ali wa Blue Corner. Yes.
Zangu binafsi ambao kwa kujitoa, kwa sababu mchezo tunaupenda, sababu mchezo umetulea na sisi bado tuna imani nao.
Tuyapate kwa sababu bondia moja hajafika, Omar Sultan hajafika, kwa hiyo basi ili pambano kwa majaji limesitishwa.
Biidhnillahi taala bado tuna safari ndefu sana, bado hatujafika hapa sipo tulipotaka, ila tuna imani kwamba tutafika mbali zaidi zaidi ya hapa.
Pambano linalofuatia ni kati ya Adam Peter Red Corner na Abdul Al on Blue Corner. Tungependa mje kuchukua gloves zenu.
Na pia shukrani kwa all supporters walikuja kusapoti hapa leo, familia, walillahi alhamdu.
Ni pambano namba 5. Judges.
Nashukuru kwa hichi kidogo, lakini kwangu ni kikubwa wallahi.
Ambacho una bahati, familia uko nayo hapa, washikaji wako hapa, lakini kwako hili ni pambano la
Naam.
Yes, judges wa pambano
ngapi?
Kwa hili langu mimi ni la awali.
hili Adam.
Pambano la kwanza.
Hii ndo awali, ndam. Na hii ni rabsha rabsha.
Yes, referee tutakuwa na Saidi Konde.
Hii yenyewe inakuja sasa. Hii uzito wangu hasa ni
Unapiga na uzito gani?
Judges Ali Bakari Sako Mtulie,
56 mpaka 58.
Nani ambaye unafikiri anatakiwa kukutana na wewe baada, unamtaka nani kwenye ulingo?
Shaban.
Kwa mimi ni bondia na nishasema toka awali kwamba mchezo ndo maisha yetu ambayo tunategemea. Kwa sisi tumezaliwa kupigana, basi tutakufa katika ringi biidhnillah.
Kwamba wewe yoyote poa tu.
Yoyote poa, sisi tunakanyaga, hatufagilii.
Baada ya kutangaza tu mshindi, ukaenda chini ukasujudu, ukamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam. Ndio.
Kingine ambacho kimekuwa kinakufanya uwe fiti ni kwa sababu Mungu yuko mbele.
Naam, hilo ni sahihi kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu na nimelelewa katika maadili. Namwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu kwamba nimekuja duniani kufanya ibada. Kwa hiyo na maana hizi zingine zinapotokea ni aula tu.
Yes, tunaona mabondia wameshafika.
Kwa hiyo inapotokea sehemu ya kumsujudia Allah kwa shukrani, basi inatoka shukrani kama ile ile sida tu shukrani kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, maliza mchezo salama bila maumivu, walillahi alhamdu.
Tunaomba mwe mnaenda na muda, ukisikia jina lako unakuja haraka, na ndio maana tunawaita kwa uharaka kabisa. Yes, Judge Shaban.
Kioo chako ni nani? Yaani role model mpaka unakuwa boxer.
Naam.
Nani ambaye amekuvutia?
Yes.
Nani ambaye unamkubali?
Kwa mimi binafsi nampenda sana kakangu Khalid Manje. Yaani wallahi roho yangu ananifurahisha, na yeye ndo alosababisha mpaka mimi leo kuwepo hapa. Yeye ndo alonichukua, alonilea kwa kupitia Senpai Gola Kapipi. Yeye ndo mlezi nambari moja, basi wa pili yake ni Khalid Manje alonilea pamoja na uongozi wa uwanja wa Kivita. Pia nao wote wao wote ni wazazi hao. Na uzungumzia hapo, na maana na wazazi watatu, kwa lazima niwe fiti.
Au sio? Kuna kitu hatujakuuliza unaweza kukisemea hapa?
Naam.
Kuna lolote hatujakuuliza unaweza kulisema?
Kwa mimi sina la ziada zaidi ya kutoa shukrani, maana shukrani ni sehemu ya uungwana. Kwa mimi kwangu sina la badala zaidi ya shukrani. Nawashukuru sana kwa kuniweka hapa kwa leo kujumuika nami, basi nawashukuru sana wallahi.
Asante na hongera kwa ushindi.
Asante sana pia.